Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inakuita, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.
Ndugu wapendwa mnaotusikiliza, tunawasalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu awabariki sana. Tumefika muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu katika kipindi hiki kizuri, kipindi mnachoandaliwa na watengenezaji. Somo ambalo tunapenda kujifunza kwa wakati huu ni somo linalotuambia kwamba kustahimili majaribu. Mimi ambaye tutakuwa pamoja naitwa Denis Niyoyita, ni mwinjilisti katika ujumbe wa matengenezo. Hivyo tunawakaribisha ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Hebu tuombe kwanza. Asante Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru kwa rehema zako, umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetufikisha muda huu ili tujifunze neno lako, jina lako lihimidiwe. Tusamehe pale ambapo tulienda kinyume na mapenzi yako, turehemu kwa damu ya Kristo, uwe pamoja nasi wote wanaotusikiliza, tunaomba wabariki kwa neno lako katika jina la Yesu, amen. Kama tulivyotangulia kuambia, tunaenda kujifunza neno la Mungu, neno linalotuambia kwamba kustahimili majaribu. Katika dunia hii tunayoishi, ni dunia ambayo shetani ameshuka kwake akiwa na chuki na hasira nyingi kwa mwanadamu, lakini pia akitumia njia mbalimbali ili kuweza kumharibia na kumharibu mwanadamu. Hivyo tunapita katika dunia ya changamoto, katika dunia ya majaribu, katika dunia ya shida, katika dunia ya mambo yanayotusumbua, katika dunia ya magonjwa, dunia ya hasara, katika dunia ya kukataliwa na watu, kuchukiwa na watu bila sababu. Tunapaswa kuvumilia na kustahimili. Tunaposoma katika kitabu cha Yakobo, katika kitabu cha Yakobo sura yake ni ya kwanza mstari wake wa 12, neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo kwamba heri kila mtu astahimilie majaribu. Heri kila mtu anayestahimili majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kunayo taji ya uzima ambayo Mungu amewaandalia watu wanaompenda, lakini taji hiyo itapewa mtu ambaye atakuwa amestahimili majaribu. Ili tuweze kushinda majaribu tulionayo, tunajifunza kwa Yesu. Tunajifunza kwa Yesu katika kitabu cha Wahebrania sura yake ya 12 mstari wake wa pili. Neno la Mungu linatupatia siri ya kushinda majaribu na kuweza kupata ustahimilivu. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamujafanya vita hata kumwaga damu, hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Ili tuweze kushinda majaribu tunapaswa kumtazama Yesu ambaye ndiye tumepewa kuwa kielelezo kikuu cha uvumilivu, kielelezo kikuu cha usafi na utakatifu, kielelezo kikuu cha uchaji wa Mungu. Hivyo Tunapaswa kumtazama yeye ambaye aliweza kustahimili majaribu makuu ambayo alitendewa na wenye dhambi, alitendewa ukatili, alionewa, lakini yeye hakuweza kuchoka wala hakurudi nyuma wala hakulegea. Tunaposoma katika kitabu cha Isaya, tunasoma habari ambazo zilimpata Yesu. Isaya 53, mstari tunaosoma ni mstari wake wa pili, mstari wa tatu na mstari wa 4. Yesu alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Huyu anayezungumzwa ni Kristo mwana wa Mungu. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakaye simulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, amepigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Huyu hizi ni taabu zilizomupata Yesu alipokuja hapa duniani kutukomboa ili tuweze kupata uzima wa milele. Lakini Yesu aliweza kuvumilia, aliweza kustahimili yote aliyoweza kuyapitia. Kwake ndiko tunaweza kupata siri inayoweza kutusaidia na sisi kustahimili majaribu yetu. Na sisi katika safari yetu ya kwenda mbinguni tutaweza kukabiliana na majaribu makali. Neno la Mungu limesema heri kila mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima ambayo Mungu amewaahidi wale wanaompenda. Tunaposoma katika kitabu cha Early Writings au kitabu cha maandiko ya awali, kitabu cha maandiko ya awali, maandiko ya awali ni sura tutakayosoma ni sura yake ya 8, jaribio la imani yetu. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: wakati huu wa kujaribiwa tunahitaji kutiana nguvu sisi kwa sisi. Vishawishi vya shetani vitaendelea kuwa vingi, kwa maana shetani anajua ya kwamba muda wake ni mfupi na kwamba hivi karibuni kesi ya kila mtu itakuwa imeamuliwa, aidha kwa uzima wa milele au aidha kwa kuangamia milele. Ndiyo maana hatutakiwi kuingia katika kukata tamaa katika majaribu yetu. Tusianguke katika mazingira ya kukata tamaa. Tusilegee, tusiache kumfuata Mungu, tusiakane mambo ya Mungu, bali tunatakiwa kuimarika. Tunapaswa kushinda kila jaribu, lakini pia tunapaswa kujitoa kikamilifu ndani ya Mungu wa Yakobo aliye na nguvu. Bwana alinionyesha ya kwamba neema yake yatutosha katika majaribu yetu yote, lakini pia majaribu hayo yataendelea kuwa makubwa zaidi, na tutakapoendelea kuwa na matumaini ndani ya Mungu, tutaweza kutoka ndani ya majaribu hayo. Tunaweza kutoka ndani ya majaribu hayo tukiwa na ushindi mkubwa. Tutakaposhinda majaribu yetu, tutakaposhinda kila vishawishi ambavyo shetani huleta kwetu, ndipo tutakapoweza kuvumilia jaribio la imani yetu, jaribio la imani yetu, imani iliyo ya thamani kwetu zaidi ya dhahabu. Na ndipo tutakapokuwa tayari kuweza kuvumilia majaribu yatakayokuja mbeleni. Lakini endapo tutashindwa na vishawishi vya shetani, tukaanguka ndani ya vishawishi na mitego ya shetani, tutazidi kuwa wadhaifu na hatutapata mbaraka wowote Katika majaribu na hatutakuwa tayari kushinda majaribu yatakayofuata kwa mbele. Tutazidi kuwa wadhaifu. Ukishindwa jaribu leo, ujue ya kwamba kesho utakuwa mdhaifu zaidi. Ukidhoofika leo, jua ya kwamba katika hatua za imani zilizoko mbele utadhoofika zaidi na utaweza kuwa mateka ya shetani. Tunapaswa kuvaa silaha zote za Mungu na kuwa tayari kukabiliana na nguvu za giza. Wakati vishawishi na majaribu vitakapokuja mbele zetu, tumwendee Mungu, tumusihi kwa kumuomba msaada, naye hata tuacha tuondoke bure. Tutakapoenda mbele za Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa ujasiri, Mungu hata tuacha tuende bure, bali atatupatia neema na nguvu tunazohitaji ili tuweze kumshinda muovu. Laiti watu wangeweza kuona mambo haya kwa nuru ambayo Mungu amenionyesha, na laiti wangekubali kuendelea kuumia na kupigana vita kama askari wema wa Kristo, wakawa na nguvu ndani ya Mungu katika nguvu zake. Mungu alinionyesha ya kwamba huwapatia watoto wake kunywea kikombe kilicho kichungu. Mungu anawapatia watoto wake kunywea kikombe kilicho kichungu. Hakuna mzazi anayeweza kufurahia kumpeleka mtoto wake katika shule isiyotoa mitihani. Na mtihani ndio unaoweka kipimo cha elimu ya mwanafunzi, kama amefuatilia masomo vizuri au kama amezembea. Mungu naye hawezi kukubali Ukristo wa legelege, hawezi kukubali Ukristo wa kijuujuu, hawezi kukubali Ukristo usio na uimara, hawezi kukubali Ukristo usiokubali kujaribiwa. Nilionyeshwa, Mungu alinionyesha ya kwamba anawapa watoto wake kunywea kikombe kilicho kichungu ili aweze kuwatakasa na kuwasafisha. Ni kikombe kichungu, lakini kinaweza kuzidi kuwa kichungu endapo utanywea kikombe hicho ukiwa na manunguniko na malalamiko. Na kama utanywea kikombe hicho kichungu ukiwa na manunguniko na malalamiko, utalazimika kupewa kingine cha pili. Na hicho cha pili kisipofanya kazi inayostahili ndani yako iliyokusudiwa, utalazimika kupewa kikombe cha tatu na kingine na kingine mpaka mapenzi ya Mungu yatakapotimizwa ndani ya moyo wako. La sivyo, utaachwa katika misukosuko ya shetani, utaachwa chini ya nguvu za giza. Kikombe hicho kichungu nilionyeshwa ya kwamba kinaweza kuwa kitamu kwa sababu ya kukinywea kwa uvumilivu, ustahimilivu na maombi. Nacho kitaweza kuleta mafanikio kwa moyo wa mpokeaji kama vile Mungu alivyopanga. Ndivyo Mungu atakavyotukuzwa, ndivyo Mungu atakavyoheshimiwa. Si jambo dogo kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo sio kuwa na dini ambayo we ni mwongofu ndani yake. Kuwa Mkristo sio kuwa umeingia majini ukabatizwa tu. Kuwa Mkristo sio kujidai kuwa katika itikadi fulani ya imani. Si jambo dogo kuwa Mkristo. Si jambo dogo kuwa mtu wa Mungu, na si jambo dogo kukubaliwa na Mungu. Bwana alinionyesha kwamba wengi wanaodai kuwa ni Wakristo, wengi wanaodai kuwa ni wafuasi wa ukweli, lakini maisha yao hayaendani na ukweli wanaodai kusema, wanaodai kuamini. Mwenendo wao, tabia zao, maisha yao ni kinyume na imani wanaodai kuamini. Kiwango chao cha utakaso kiko chini sana. Wako mbali na utakatifu unaotakiwa na Biblia. Baadhi ya hao ni watu wanaoongea tu maneno ya ovyo, ni watu wanaogeuka geuka, ni kigeugeu. Wengine ni watu wenye kiburi. Ndiyo maana tunapaswa kumtafuta Mungu, tunapaswa kuishi anavyopenda, tunapaswa kutembea katika njia zake, tunapaswa kujihadhari na ulimwengu na mivuto yake ili tukaweze kupata uzima wa milele.
Tukiwa hapa duniani tunapaswa kushiriki mateso ya Kristo endapo tunahitaji kushiriki na utukufu wake mbinguni. Hatutaendelea kuwa katika hali ya kujitafutia mambo yetu binafsi. Hatutaendelea kufanya kulingana na mawazo yetu na nia zetu na dhamiri zetu, bali tutapaswa kutembea katika njia za Mungu, tukiunga mkono na kufanya kazi yake, lakini pia tukienda katika mapenzi ya Mungu kama Biblia inavyosema. Neno tunalojifunza ni neno linalosema ya kwamba kustahimili majaribu. Heri kila mtu ambaye anastahimili majaribu, kwa maana akishakubaliwa atapokea uzima wa milele. Kunaye mtu mmoja ambaye tunaweza kuchukulia mfano aliyevumilia majaribu wakati wa hatari ni Yusufu. Katika kitabu cha Wazee na Manabii tunapatiwa mfano wa Yusufu, ni sura yake ya 20. Unajua Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo, alikuwa ni mtoto aliyekuwa amependwa sana na baba yake, lakini siku moja mambo yalimuinukia vibaya. Alipotumwa na baba yake kwenda kuwatembelea ndugu zake, kuwaona walikokuwa wanachungia na kuwapelekea chakula, nao walipomtambua kwa mbali wakasema huyo karosi yuko mbali. Nao wakaanza kufanya shauri na baraza kwamba tutamfanyaje, tutamuuaje. Alipofika mbele yao walitaka kumuua, lakini baadaye wakamweka kwenye shimo na baadaye wakamuuza. Wale waliomnunua wanampeleka Yusufu Misri. Sura yake ya 20 kitabu cha Wazee na Manabii. Neno la Mungu linasema wakati wale waliokuwa wamempeleka Yusufu walipokuwa wakielekea kusini, wakielekea Misri, huyo kijana mdogo ambaye alikuwa amefungwa akiwa mtumwa alikuja kutambua kwa mbali milima ambayo baba yake alikuwa amepiga hema, akiwa na mawazo ambayo yanaukiwa, mawazo ambayo yana huzuni. Huyo mtoto aliyekuwa amependwa sana na baba yake alianza kulia machozi. Michirizi ya machozi ilianza kutiririka ndani ya macho yake, ya uso wake. Akakumbuka mambo yaliyompata, matukio yaliyompata akiwa Dothani, namna kaka zake, namna ndugu zake walivyokuwa na chuki, alivyokuwa akiwasihi wamuachie, lakini wakiwa wanamwangalia kwa hali ya dharau. Alikumbuka namna gani walivyomwambia maneno makali, maneno magumu, maneno ya kejeli, naye akawa kana kwamba hana matumaini tena. Tunajifunza kustahimili majaribu. Alikuwa katika majaribu makali, moyo wake ulikuwa na misukosuko. Ni alijiuliza, hali yangu ya maisha yajayo katika nchi ya ugeni itakuwa katika hali gani? Ni mabadiliko kiasi kikubwa ambayo yalifanyika katika maisha yake siku hiyo, kutoka katika hali ya kupendwa na baba yake, anaenda kuwa mtumwa, anaenda katika nchi isiyo ya kwao, akiwa amedhalilishwa na kudharauliwa sana, akiwa peke yake bila rafiki. Je, hatima ya maisha yake ingekuwaje katika nchi ya ugeni? Alikuwa anajiuliza maneno hayo. Yusufu alijikuta katika hali ya kukata tamaa kwa muda huo. Lakini Mungu katika wema wake, unajua Mungu ni mwema hata kama watu watakuwa wamekuonea, hata kama watu watakuwa wamekutupa mbali, hata kama watu watakuwa wamekukataa, lakini Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye nguvu. Lakini Mungu katika wema wake alikuwa anaenda kufanya amani, alikuwa anaenda kufanya furaha ndani ya hali hiyo ya kutisha. Mungu alikuwa anaenda kumbadilishia furaha. Badala ya zile huzuni, Mungu alikuwa anaenda kumupa furaha. Upendo aliyokuwa akipendwa na baba yake uliofanya ndugu zake wamchukie, Upendo ambao ndani yake ulikuwa na udhaifu, ambao ulikuwa ni upendo usio wa haki, kwa maana huyu mtoto baba yake alikuwa anampenda zaidi ya watoto wengine. Baba yake alikuwa amemdekeza, baba yake alikuwa amempendelea zaidi ya watoto wengine. Huo upendo uliwakasirisha ndugu zake mpaka ikawapelekea kitendo cha ukatili kumuuza ndugu yao na kumtenga na familia ya baba yake. Upendo huo ambao ulikuwa kama upendo kipofu wa baba yake na Yusufu ulikuwa umeharibu, umeanza kuathiri tabia yake. Kunayo makosa ambayo Yusufu alikuwa ameyapendekeza, ameyapendelea. Sasa muda ulikuwa umefika ili aweze kuyakosoa. Alikuwa ameshaingiwa na roho ya udikteta, alikuwa ameshaingiwa na roho ya kiburi, alikuwa amezoezwa kupendwa sana na kujaliwa sana na baba yake. Alikuwa hajaandaliwa vizuri kukabiliana na changamoto ambazo zilikuwa zinamsubiri katika nchi ya utumwa. Lakini kwa muda mfupi mawazo ya Yusufu yalihama, yakamuelekea Mungu wa baba yake ambaye alikuwa amefundishwa kumpenda tangia mwanzo. Kuna jambo jema ambalo baba yake alikuwa amemtendea. Alikuwa akimuhadisia, akimwambia habari za namna gani ambavyo alikuwa akitembea safarini akiwa katika hali ya kukimbia ndugu yake Esau. Lakini alipofika mlimani akiwa peke yake bila kitu chochote isipokuwa fimbo tu, akajilaza kwenye jiwe. Halafu akaja kuona ngazi, ncha yake ikiwa duniani, nyingine ikiwa imefika mbinguni, malaika wakishuka na kupanda. Hapo ndipo baba yake alikutana na Yesu, akapewa neno la matumaini, akapewa neno la ulinzi, akapewa neno la kuonana na Mungu. Baba yake na Yusufu alikuwa akimhadisia jambo hilo mpaka likawa limekuwa katika akili za Yusufu. Na Yusufu alipokuwa katika mazingira magumu alimkumbuka baba yake, alimkumbuka Mungu wa baba yake. Je, wewe huwezi ukamkumbuka Mungu? Huwezi ukakumbuka katika Biblia maandiko yanayoonyesha ya kwamba Mungu aliwatendea watu mambo makuu? Wewe huwezi ukaangalia katika maisha yako yaliyopita namna gani Mungu alivyokunusuru na matatizo na shida, alafu na wewe ukapata matumaini kwake? Neno la Mungu linasema mara nyingi katika hema la baba yake Yakobo alikuwa amesikiliza habari za mambo yaliyofanyika Beteli wakati baba yake alipokuwa mkimbizi akikimbia nyumba ya baba yake. Alijua pia namna gani Mungu alivyompa ahadi huyo baba yake na namna Mungu alivyotimiza ahadi hizo. Alijua kwamba nyakati, wakati wa matatizo, wakati wa changamoto, wakati wa kukata tamaa, wakati wa kujaribiwa, malaika wa Mungu alikuwa akija kumfundisha baba yake Yakobo na kumfariji, lakini pia na kumlinda. Yusufu alikuwa anajua ahadi ya Mwokozi atakayekuja kuukomboa ulimwengu wote. Masomo hayo ya thamani yalileta kumbukumbu zake ndani ya akili, yaliingia ndani ya kumbukumbu za Yusufu, na Yusufu naye akawa na matumaini ndani ya Mungu wa baba yake. Akasema, Mungu wa baba, nami utakuwa Mungu wangu. Bila kuchelewa, alijiweka kikamilifu ndani ya mikono ya muumba wake. Na wewe ninakwambia ndugu unayejaribiwa, ndugu unayepata matatizo na changamoto, ndugu unayepata mambo yanayokusumbua, usikawie, usichelewe, usijiachie katika hali ya kukata tamaa na kuumia, bali jiweke mikononi mwa Yesu, jiweke mikononi mwa Mungu bila kuchelewa. Ndivyo alivyofanya Yusufu. Neno la Mungu linasema alimusihi Mungu ili aweze kuwa msaada wake katika nchi ya ukimbizi. Na moyo wake ukiwa na msisimuko mtakatifu, alipata ulinzi kwa Mungu.
Naye akamwahidi Mungu kwamba katika kila matatizo, kila changamoto nitakazokutana nazo, nitakuwa na mwenendo safi. Nitakudhihirisha na kuonyesha ya kwamba mimi ni mtoto wa mfalme wa wafalme. Nitakutumikia kwa moyo wangu wote. Nitakabiliana na changamoto na majaribu makali zaidi nikiwa na nguvu, lakini pia nitakuwa mwaminifu katika majukumu nitakayopewa. Katika masaa machache tu, Yusufu alikuwa amejifunza masomo ambayo hayakufundishwa katika miaka yote iliyopita. Mambo yaliyomtokea kwa siku moja, changamoto alizozipata kwa siku moja, kuliko zimukatishe tamaa, bali ziliweza kumubadilisha. Akatoka katika hali ya kudekezwa, naye akawa mwanaume anayejua kuchukua maamuzi, mwanaume aliye imara, mwanaume aliye makini, anayejua kujitawala. Ndugu yangu, na wewe unatakiwa kuvumilia majaribu na matatizo yako kwa mfano huu ambao tunasoma kwa mtumishi wa Mungu Yusufu. Alikuwa ni wakati wa hatari, ulikuwa ni wakati mgumu, ilikuwa ni kipindi cha changamoto, lakini Yusufu hakukata tamaa. Alipokumbuka Mungu wa baba yake, alivyoweza kumlinda wa baba yake nyakati za shida, nyakati za taabu, na yeye alipata matumaini katika Mungu. Ndugu yangu mpendwa, unapaswa nawe kuvumilia katika majaribu na katika shida zako. Yusufu alipofika Misri, aliuzwa kwa Potifa, jemadari mkuu wa Farao, ambaye ndiye mlinzi wa familia yake. Alimtumikia miaka 10 na alikabiliwa na vishawishi vinavyofikia watu wachache. Katika nchi hiyo ambayo walikuwa wakiabudu miungu, katika nchi hiyo ambayo ilikuwa na utajiri, katika nchi hiyo iliyokuwa na maendeleo katika kipindi hicho. Lakini Yusufu aliendelea kulinda uaminifu kwa Mungu, aliendelea kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Kila upande alikuwa amezungukwa na vishawishi ambavyo vingeweza kumvuta kama kijana mdogo, lakini Yusufu alisimama kama kiziwi asiyesikia. Alisimama kama kipofu asiyeona hiyo mivuto. Hakuruhusu mawazo yake kuchelewa au kukawia juu ya mambo maovu. Lakini zaidi ya yote, hakutaka kuficha misingi ya imani aliyonayo katika Mungu wake. Hakutaka faida za Wamisri kwa kuficha Mungu wa mbinguni. Kama angetenda hivyo, angeanguka katika mitego ya shetani. Badala yake, hakuwa na aibu ya kuonyesha dini yake. Hakuwa na aibu ya kuonyesha watu wote kwamba anaabudu Mungu wa mbinguni. Hivyo Mungu wa mbinguni alikuwa pamoja na Yusufu. Mungu wa mbinguni alimtukuza, lakini pia bwana wake Yusufu aliendelea kuwa karibu naye. Mungu wa mbinguni alifanya Yusufu kuweza kushinda katika kila kitu alichokuwa kikifanya, mpaka Yusufu alivuta mawazo na upendo wa Potifa. Potifa akamupenda. Upendo wa Potifa kwa Yusufu ukawa ukiongezeka kila kunako kucha. Kumtumainia kukawa kunaongezeka kila kunako kucha. Ndugu wapendwa, tunapaswa kuvumilia na kustahimili majaribu yetu ili tukapate kurisi uzima wa milele. Kwa mfano wa Kristo, kwa mfano wa Yusufu, unapaswa kuvumilia majaribu yako, unapaswa kuvumilia changamoto, unapaswa kuvumilia shida zako, ili Yesu atakapokuja akute na wewe umesimama vizuri. Mungu atujalie neema, Mungu atulinde na Mungu atuongoze katika njia zake, tuweze kuvumilia na kustahimili changamoto, matatizo na shida tunazokabiliana nazo, ili tutembee katika njia za Mungu. Ni katika jina la Yesu, amen.